Pamoja na kwamba Mashia wanamlani na kumsema vibaya sahaba mtukufu thani min khulafai rashidin, wa pili katika makhalifa uongofu wa Mtume, si mwingine ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye ana fadhila nyingi, ana matukufu mingi. Miongoni mwa yale yaliyokuja ambayo yametajwa na Imam Bukhari na Muslim katika sahihi zao juu ya fadhila aliyokuwa nayo na daraja aliyokuwa nayo Umar ibn al-Khattab, hibatu Umar ibn al-Khattab, kule kuogopewa kwake, kutisha kwake, kuhofiwa kwake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya ibn al-Khattab walladhi nafsi biyadihi ma laqiqa ash-shaytan salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjika. Anamwambia, ewe Ibn al-Khattab, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo katika mkono wake, shaitan hatokukuta wewe. Ma laqiqa ash-shaytan, ma laqiyaka ash-shaytanu salikan fajjan, shaitani hatokukuta wewe ukipita katika uchochoro fulani, ukipita katika njia fulani, illa salaka fajjan ghaira fajjika, isipokuwa atakiuka, atapita njia isiyokuwa njia yako. Anakuogopa shaitani. Huyu ndo sahaba wa Mtume mtukufu ambaye ana fadhila na mengi katika mabora ambayo aliyoyafanya katika dini hii. Lakini leo anakuja watu wanasema Umar alikuwa ni sanamu katika masanamu ya Makuraish, Umar alikuwa ni muovu katika waovu, Umar ni mtu wa motoni, ambao ni Mashia laanatullahi alaihim. Ndugu yangu Muislam, miongoni mwa tukufu ya dini hii ni kuwahami na kuwatukuza masahaba wa Mtume ridwanullahi alaihim, ambao wamefanya kazi kubwa ya kuihami dini hii. Na Mtume akasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin addu alaiha bin nawajiz, wallahu a'lam.